Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Niwashukuru sana Wanambagala Kuu kwa mwitikio wao mkubwa. Nimeanzisha mashindano haya kwa ajili yakijulikana kwa jina Mahanya Diwani Cup kwa mwaka 2022, yakiwa ni mashindano ya kwanza kabisa tangu mimi niwe diwani wa kata hii, na lengo kuu la mashindano haya kikubwa ni utekelezaji wa ilani ya chama changu cha Mapinduzi ambayo imeelekeza michezo kama sehemu muhimu sana katika ukuaji wa jumuiya, ukuaji wa jamii na ukuaji wa vipaji vya watoto. Lakini zaidi nimeanzisha malengo haya mahususi kwa lengo la kuhamasisha vijana kushiriki katika michezo, kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na zaidi kuitumia michezo kama fursa mojawapo ya kujiajiri kwa vijana. Na pia mashindano haya yanalenga kukuza mahusiano na uhusiano ndani na nje ya kata ya Mbagala Kuu, na zaidi lengo kuu ni kuhakikisha mimi diwani wao ninashirikiana nao ili wao waweze kushirikiana nami kuleta maendeleo ndani ya kata yetu ya Mbagala Kuu. Kikubwa zaidi tumeshirikisha timu 16 ambazo zinatoka ndani ya kata hii ya Mbagala Kuu, na tumeandaa zawadi mbalimbali. Na kwa bahati nzuri michezo hii yote itachezwa ndani ya kata hii, na kwa mwitikio huu niseme tu kwamba tutaifanya michezo hii na mashindano haya yatafanyika kila mwaka kuanzia mwaka huu 2022 mpaka mwaka 2025 pale ambapo nitahitimisha awamu yangu ya kwanza ya miaka mitano ya kuwa diwani, na kama Mwenyezi Mungu akipenda nitaendeleza mpaka pale Mungu atakapopenda. Lakini zaidi ya yote niwaombe Wanambagala Kuu wote tushirikiane kuleta maendeleo. Maendeleo yanaletwa na sisi, tunafahamu umuhimu wa michezo katika jamii. Kikubwa zaidi tushirikiane. Lakini kwa sababu hiyo hiyo mwaka 2022 ni mwaka wa sensa ya makazi na watu. Niwaombe Wanambagala Kuu na Watanzania wote tushiriki na tujitokeze na tujiandae kuhesabiwa. Tarehe 23 mwezi huu wa 8 wote tujitokeze na tutoe ushirikiano ili tuweze kuhesabiwa kwa manufaa ya Watanzania wote.
Nini wito wako sasa kwa wachezaji na washiriki wa michuano hii?
Wito wangu kwa wachezaji na washiriki wote niwaombe tutumie fursa hii kama sehemu ya kuonyesha vipaji vyetu. Lakini zaidi niwaombe tuonyeshe nidhamu katika michezo. Kama tunavyofahamu, michezo ni ajira, michezo ni afya, na kwa hali hiyo wote ninaamini tutaweza kuishi kama michezo inavyotaka. Sheria 17 za michezo zizingatiwe, na kwa bahati nzuri tumeleta waamuzi ambao wana vigezo. Naombe waamuzi twende tukachezeshe fair, wachezaji wote tukashiriki kwa mujibu wa taratibu na kanuni za mpira wa miguu. Mashindano haya tutayazindua rasmi leo tarehe 7 mwezi wa 8, na kwa bahati nzuri tunao ugeni mkubwa kutoka kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Katibu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Msuya, ameshiriki nasi katika uzinduzi kama mgeni rasmi, na ninaamini atatuzindulia rasmi mashindano haya. Asanteni sana.